Basi karibu katika mahubiri ya leo tarehe 2 Mei mwaka 2021. Tuko katika sehemu ya 4, wiki ya 4 ya mafundisho. Neno la Mungu, makusudi ya kusanyiko ya kanisa ni kufundishwa na kujifunza na kuhubiriwa mafundisho yanayohusu pesa, mali na utajiri. Ni wiki ya 4. Tusema tutaendelea humo kwa muda kama wiki 5 mpaka 7. Nadhani tutafika wiki 7. Kichwa cha somo ndani ya hilo eneo linalohusu mambo ya vitu, mali, utajiri na nini. Tumekuwa tunaona kitu kimoja kimoja. Kichwa cha somo kinasema Mungu anataka roho na mwili kabla ya sadaka za vitu. Mungu anataka nafsi zetu, unaweza kusema kwa ufupi, nafsi zetu kabla ya sadaka zetu. Na hizo zinazoitwa nafsi zetu Mungu anaziita sadaka vile vile. Na naomba nieleweke katika utangulizi tu kwamba akisema hivyo hana maana kwamba hata vile vingine basi sio muhimu. Ana mpangilio kwamba kipi kianze kipi kifate. Nianze tu kwa kulaumu au kushutumu. Makanisa yameacha hiki kipengele cha kwanza cha nafsi zetu, roho zetu, miili yetu kuwa sadaka au kuwa dhabihu zilizo hai, imeweka pembeni kabisa, yamehamia katika vile vya pili ambavyo ni nini? Ni mali na vitu. Mali, fedha na utajiri. Ndio kwa huku kwingine ambako ndo kwa muhimu. Wamekuondoa. Sasa huko ni kama kupindua meza vile vile. Hawako sawa. Lazima hili somo tulielewe kama lilivyo. Mungu anataka kwanza nafsi zetu. Ndio wimbo tulikuwa tunaimba sasa hivi, anasema twae nini? Vitu vingi, twae muda wangu, twae mawazo yangu, twae ulimi wangu. Mungu anataka tuwe na sadaka za vinywa vizuri kuliko sadaka za fedha tunazozitoa kwake. Lakini nisisitize tena kwa sababu unajua kitu kishaeleweka vibaya inakupasa kufanya kazi sana ili kusudi kieleweke vizuri. Nisisitize pia kwamba Mungu hajakataa na sio kwamba amesema kwamba nataka nafsi zenu basi. Hapana, nataka vyote lakini kwa utaratibu mzuri. Na hataki vije kwa wakati mmoja. Anataka kimoja kitangulie. Huwezi kuvileta kwa wakati mmoja. Ndiyo sababu tunatakiwa kwanza tutakaswe miili yetu na nafsi zetu na roho zetu na uzima wetu na wokovu wetu vitangulie kabisa. Huwezi ukavidai kwa wakati mmoja kupeleka navyo kupeleka kwa Mungu, hapana. Na katika utangulizi huu, kwa hiyo tunaangalia sadaka za Mungu. Ni somo linalohusu sadaka na dhabihu na nini, lakini hasa sadaka za nafsi zetu na miili yetu. Nianze kwa kukanusha vile vile. Kuna msemo huko duniani na labda tutaurudia wiki ijayo, tutakuwa tunaongea sadaka za vitu na vitu vingine pia. Unaosema huko makanisani, unaosema hakuna ibada bila sadaka. Haupo kwenye Biblia. Ni sana kwamba ukitoka hapo kwenye Biblia utafute sehemu kuna rozari, hutaikuta. Ni kama mtu kutoka hapa utafute kwenye Biblia si ishara ya msalaba hivi, hutaikuta. Ni kama unaweza kutoka hapo wasema kwamba watu wanamefundishwa sijui kusali sala sijui ya imani, sala ya baba, nini sijui zote. Yaani sala, mpangilio wa sala ndo watu wanazirudia. Hutazikuta, ni kazi ya mwanadamu. Kwa hiyo vile vile hii ya kusema sijui tunao uwezo wa kutosha. Leo sisi hapa tukusanyika siku ya Jumapili huwa tuna kikapu kimoja. Tena nacho kidogo sana. Nacho hatukipigii upatu. Lakini tunao uwezo bado wa kukusanyika bila hicho kikapu na Mungu akatusikia vizuri. Lakini wanakuambia hakuna ibada bila sadaka. Na wamefika sehemu kiasi kwamba akitokea kama hana sadaka anaweza kaenda kumtapeli mtu ili kusudi apate sadaka. Asipopata kutapeli na kudanganya haendi kanisani kwa sababu sasa kwamba huwezi kufanya ibada bila sadaka. Haimo kwenye Biblia. Anasema watu hawa wananiabudu bure, Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maneno haya alisema Kristo akiwa na nukuu maneno aliyomtuma Isaya kutangulia kuyasema miaka kama 700 kabla ya kuja kwa Kristo. Kwa hiyo naomba hili nalo lieleweke kwamba ibada iliyo safi tutaiona ni ibada ya nafsi, sio ibada ya vitu. Mtu akikwambia kwamba hakuna ibada bila sadaka, manake zile sadaka za fedha na vitu, kimsingi hizo ni vikaratasi karatasi. Sawa? Ndizo muhimu, nafsi hazina nafasi. Sino maana yake? Sasa na Wakristo wanapenda sana hiyo hali ya kusema kwamba hakuna ibada bila sadaka na kuweka mbele sana sadaka. Sio kwamba anapenda kutoa sana, hapana. Neno la Mungu linachambua mambo, linaeleza, litakwambia kila kitu. Wanapenda hivyo kwa sababu wanapata kitu cha kuwazuilia nafsi zao zisiende kwa Mungu. Yaani ni kama kinga. Unapata kakinga ka kukuzuia moyo wako, nafsi yako isitolewe sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo wakipata kitu kilichobadilishwa, kilichotangulia mbele, wakabaki na kanafsi kao, wako tayari. Na wakiambiwa kwamba hakuna ibada bila sadaka, wanafurahi kwa sababu si wamepata kitu cha kuwakinga. Ndio kweli. Hem, tuende katika maandiko, ulikuwa ni utangulizi mrefu kidogo. Katika maandiko. Tusome kutoka, kwa hiyo tunaenda kuthibitisha kwa mistari ni mingi kwa kweli. Ni mingi. Nilikuwa na mingi kama 50, lakini nadhani nimeandaa kama 25 au kasoro. Na of course na vipengele virefu virefu, yani kama Zaburi ya 50 tutaisoma karibu mistari yote. Zaburi ya 50 na 51. Kwa hiyo tukijumlisha na hiyo ni mistari mingi kama 100. Lakini tutaipitia tu yote. Ndani ya muda wa kawaida tutamaliza. Lakini tujifunze, ni tabia nzuri kujifunza kwa maandiko mengi. Kupunguza maneno ya mwanadamu na kuweka Biblia. Hawawezi kuweka Biblia kwa sababu hawaiwezi. Hawawezi kuweka Biblia kwa sababu imepingana na fikra zao. Hawawezi kuweka Biblia kwa sababu hawajavuviwa na Roho wa Mungu kuijua hiyo Biblia. Kwa hiyo huwezi kutoka hapa kuanza kuhubiri kwa lugha ya Kiingereza kama hukijui Kiingereza. Kwa hiyo huwezi kuhubiri Biblia kama hujui Biblia. Kwa hiyo utatafuta falsafa za akina Obama alisema hivi, Mandela Martin Luther King Jr. alisema hivi, sijui mzee Mwalimu Nyerere alisema hivi. Watu wanatafuta vitu vyote wanavyovijua, lakini hawawezi kuhubiri Yeremia, hawaijui. Hawawezi kuhubiri Ufunuo, hawajui. Hawawezi kuhubiri hata Mathayo, hawaijui. Hawaijui. Marko mlango wa 12 mstari wa 33, tutaenda haraka sana kwa sababu hakuweza kumaliza hii mistari. Marko 12:33. Huyu anayeongea ni Kristo. Nadhani kama tuna kanisa linaitwa kanisa ni la Kristo, basi akisema Kristo si ndio itakuwa ndo sheria? Kwa vyote vile kitu kikitoka kwenye kinywa cha Kristo, huwezi ukatafuta mbadala kwenye kanisa lake. Yaani Yesu na kanisa la mtu mwingine. Lakini kama ni kanisa la Kristo, Kristo anasema katika mlango wa 12 wa Marko mstari ule wa 33. Marko 12:33 anasema hivi. Anasema, tuanzie hapa hapa, anasema na kumpenda yeye, akisema Mungu, kwa moyo wote, moyo si ni sehemu ya nafsi. Kwa ufahamu wote, hiyo ni akili hiyo. Na kwa nguvu, huo ni mwili, nguvu, kazi unazofanya zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa, anasema hivi, kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Kwa hiyo tunapoitoa nafsi zetu, mawazo yetu, akili zetu, kuna faa. Okay, kwa mfano mkikusanyika kwenye kanisa, mkawa hamna hizo sadaka za dhabihu, lakini mkamfundishana kumpenda Mungu, hiyo ibada haipo kulingana na Kristo? Ipo, kwa sababu kile cha msingi kimefanyika. Kwa hiyo anasema kuna faa, akisema ni kwa faa kuliko, maana yake hicho ndo cha msingi. Je, akisema kuliko ni cha msingi, hiki cha msingi, ama ana maana kwamba hiki cha pili nacho hakina nafasi? Hapana, kinakuja lakini ni cha pili. Ebrania 13:16. Tunathibitisha maandiko kwamba kwa hiyo tumeshaona kwamba hizo ni anasema ni kwa faa, kama akilinganisha na sadaka, manake ni aina fulani ya sadaka, lakini maandiko Yatatufafanulia kwamba hiyo ni sadaka. Tunapotoa nafsi zetu, akili zetu, miili yetu iliyotakaswa, maana yake kuitakasa miili yetu kufanya kazi ya Kristo. Leo hii Wakristo wanatumia miili yao kwa ajili ya shetani. Ni kazi inafanya kazi ya shetani. Wakristo wanatumia miili yao katika uasherati na uzinifu, wanafanya kazi ya shetani kwa miili yao. Anasema katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 13:16 anasema hivi. Waebrania 13:16 anasema hivi. Anasema hivi. Lakini msisahau, na mtu akikwambia usisahau maana yake anajua utasahau sahau. Ndio sababu anafanya kama kukukumbusha. Makanisa yamesahau, naomba niyakumbushe makanisa kwa niaba ya Kristo. Wakristo, makanisa msisahau. Kwa hiyo nayaambia makanisa. Lakini makanisa msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Sadaka zinazompendeza Mungu ni nini? Ni fedha? Hapana, anasema sadaka kama hizi ndizo zimpendeza. Nani anapenda kutoa sadaka isiyompendeza Mungu? Leo hii watu wanatoa sadaka na tunaona tunaenda kwenye agano la kale, tutagundua kuna watu wanatoa masadaka mengi yasiyompendeza Mungu. So ameanza kutuwekea ka ufunguo ka utangulizi kwamba kuna uwezekano wa kutoa sadaka zisizompendeza Mungu. Hapa tunazoona zinazompendeza Mungu ni kushirikiana. Makanisa hayashirikiani. Makanisa, watu wa makanisani hawashirikiani, hawasaidiani, hawasalimiani. Sasa mtu umekutana mwenzako hamjasalimiana, unaenda unatoa sadaka. Umepoteza hela yako. Umepoteza hela yako. Hem tusome katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza, mlango wa 12. Warumi 12. Ni mstari maarufu ambao nafikiri Wakristo wale wa wenyewe wale wa mwendo kasi nao walishawahi kusikia. Lakini tunataka tujue, anasema hivi. Mstari wa kwanza Warumi 12:1 anasema basi ndugu zangu na wasihi. Unajua unapomsihi mtu ni kuomba kwa hali ya juu. Kusihi sio kuomba kwa kawaida. Ni kuomba sana. Wakati mwingine kuna kupiga na magoti pale. Unasihi. Kusihi ni kuomba kwa nguvu. Na wasihi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yenye maana kulingana na Biblia ni ibada ya dhabihu za fedha au ni ibada ya dhabihu za mioyo na miili. Sasa ule useme kwamba hakuna ibada bila sadaka ni sio ibada ya Kristo maana. Kwa sababu kulingana na Kristo anasema ibada ya maana ni ile ambayo watu wametoa mioyo yao kusikia neno la Mungu, kuliishi, kulikubali, kutoka nyumbani kuja na kukusanyika. Hajasema kwamba wakiwa wamekuja na vitu au hawajakuja na vitu. Aya, sasa tuseme je, hayo makanisa yanachokiongea ni sawa na kinachoongelewa na hiki tulichokisoma kwenye Biblia? Je, kama haviko sawa, je, vyote vinaweza vikawa kweli? Vitu viwili ambavyo sio sawa haviwezi vyote vikawa kweli. Kwa vyote vipi? Kuna kimoja kitakuwa kimedanganya. Ni haya makanisa. Hakuna ibada. Mimi nasikiaga Wakristo. Tena mwingine unakuta Mkristo unamjua amezeekea kwenye Ukristo, anakuambia hakuna ibada bila sadaka, bila sadaka. Bahati mbaya sana. Wakristo. Tena katika kitabu cha Wakorinto wa pili, tutoka kwenye agano jipya sio muda mrefu, tutaenda kwenye agano la kale ndio kuna maandiko mengi. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili 8-5 anasema hivi. Korinto wa pili, kama ulikuwa kwenye Warumi nenda kulia kidogo utavuka Korinto wa kwanza, ingia Wakorinto wa pili. Korinto wa pili mlango wa 8, mlango wa 8 na mlango wa 9 wa Korinto wa pili unaongelea mambo ya dhabihu hizo hizo na sadaka. Mstari wa 4 anasema hivi. Anasema wakiomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu, tena walitenda hivi. Alikuwa anaongea makanisa yaliyoko Makedonia. Alikuwa anawaambia wa Korinto ambao Korinto na Makedonia vyote viko katika taifa la Ugiriki la leo. Lakini Makedonia tuliona wakati wa kitabu cha utume wao walikuwa kaskazini, Wakorinto wako kusini kama visiwani. Walikuwa watu wa dunia na Paulo alihangaika sana, aliandika nyaraka mbili ndefu ndefu. Na nyingi zilikuwa kama za kugombana gombana vile. Anasema je, nikija nije na kiboko? Nastahili kuchapa nyinyi. Lakini sio mimi jamani, nisamee. Nasema nilichokisoma. Anasema anawaambia ninyi ndugu zanguni Wakorinto mko tofauti, mnabidi mjifunze kwa ndugu zenu watu wa Makedonia na Filipi yuko kule. Filipi walikuwa walimsaidia sana Paulo. Anasema tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Alikuwa anasema kwamba sikupata muda kwenda kwa anasema ukisoma pale nyuma kidogo mistari ya tatu ya kwanza na pili. Anasema walitoa sana, walitegemeza sana watu wa Makedonia. Walitegemeza sana huduma ya Paulo ya Injili. Lakini anasema kitu kilicho walitegemeza kwa vitu. Lakini anasema hasa kitu kilichowawezesha ni kwamba walikuwa walishatoa miili yao ikawa ndo sadaka kwanza. Kwa hiyo ukiangalia katika mizani vyote vilikuwa muhimu, ila hichi kilichowafanya wawe tofauti na wengine kwa sababu wao mioyo yao ilikuwa imeshatolewa kwa ajili na miili kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kumpokea Kristo, kwa ajili ya kumpenda Kristo. Kama unakumbuka tulipoanzia kwenye Marko 13, alikuwa ametoka kwanza anasema amri kuu kuliko zote ni ipi? Mtu mmoja anasema ni kumpenda Mungu na nini na nini, anasema hiyo ndo sadaka yenyewe. Sehemu nyingine anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumpenda Mungu hakuko nje kabisa na kushika neno lake. Yaani hakuna definition nyingine ya kumpenda Mungu isipokuwa. Leo hii watu wanadhani kumpenda Mungu ni kupeleka pesa, ni kufanya vyovyote, ni kumwimbia, ni kusema na hapana. Ni kusoma neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo na kuweza kuishi kwa kiwango utakavyoweza. Hapo unampenda Mungu. Basi. Anasema katika kitabu cha Mathayo sehemu mbili tofauti. Ukisikia Kristo anarudia kitu ndani ya kitabu kimoja, ujue amesisitiza hapo. Anasema Mathayo mlango ule wa 12, lakini tuanzie mlango wa 9. Mathayo 9 anasema mstari, huyo ni Kristo mwenyewe anasema. Mathayo 9:13 anasema hivi. Mathayo 9:13. Na tutaifuata sehemu nyingine Mathayo 12 vile vile. Tuone kwa nini Kristo anasema mara mbili sehemu tofauti tofauti ndani ya kitabu kimoja. Kwa vyote vile ni kitu kizito. Mathayo 9:12. Mathayo 9:30 13. Mathayo 9:13 anasema hivi. Anasema hivi, lakini nendeni mkajifunze. Kristo kama aliwaambia wale watu na sisi, twende tukajifunze. Kristo anasema nenda mkajifunze. Maana kutoka hapa kajifunze hicho kitu. Tukajifunze. Lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya. Nataka rehema wala si sadaka. Kulingana na Kristo yeye anasema anataka nini? Rehema. Rehema ni nini? Ni kitu cha kutoka moyo. Anataka msamaha. Anataka neno lake. Kwa sababu hivyo vitu vyote havipatikani, haviingii moyoni bila neno lake kukaa. That's the meaning. Alipoona kwamba hawa watu labda hawataelewa sana, sura mbili baadaye, sura tatu baadaye anairudia. Twende kwenye Mathayo 12. Ukiona kitu kinarudiwa mara nyingi jue ni muhimu. Mathayo 12:7 anasema hivi. Mathayo 12:7. Lakini kama mungalijua, maana kule anawaambia nini mkajifunze. Inaonekana hawakao hajajifunza. Anaendea mungalijua. Inaonekana mnaenda mkapumzika. Lakini kama mungalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Huyu anayeongea ni Kristo. Haya, makanisa yanapata wapi ujasiri wa kuhubiri kinyume na Kristo? Yanapata wapi? Hem twende katika kitabu cha Luka mlango wa 18. Tutasoma sehemu nyingi kwenye Luka 18, alafu tutaenda kwenye 21. Luka 18, 12 na 13 anasema hivi. Luka 18, 12 na 13 anasema hivi. Mtu mmoja alikuwa Farisayo, wale maadui za Yesu, lakini watu wa dini sana. Anasema hivi, mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Huyu mtu alikuwa amepungukiwa chochote? Alikuwa anatoa zaka, lakini yuko sawa na Mungu. Yaani yuko kwenye mapenzi ya Mungu. Kristo alikuwa anamlinganisha na mtoza ushuru, mtu wa mtenda dhambi, asiyeenda makanisani, asiyetoa hata sadaka, Kristo anasema huyu ni mbaya, huyu hajakubaliwa. Sasa siwezi na sitafanya hilo kosa kuhubiri sadaka na kutafutia mistari sijui anakuambia mstari wao mkuu kabisa unajulikana Malaki 3:10. Si mnamwibia Bwana si nini? Mtu anayemwibia Bwana ni mtu anayemwibia moyo wake, kwa sababu ndio Mungu anaotaka. Mpaka sasa hatujaona mpangilio tofauti mpaka sasa. Kwa hiyo anasema huyu ni Farisayo, anatoa zaka lakini Mungu hamtaki. Sijawahi kusikia kanisa linalo, sijui nimetembea makanisa mengi, mengine unapata kwenye mitandao na nini. Husikii muda wote utasikia sadaka lakini hutaambiwa moyo wako. Kwa sababu huwezi ukaviweka vyote kwa pamoja vikatulia pamoja. Lazima kimoja ukiweke nyuma ya kingine. Sasa wao kwa vile wameamua vitu wameviweka mbele, huku nyuma huwezi ukasema sana. Anasema hamwezi mkamtokea mabwana wawili. Huwezi kuwa na vitu vyote kwa pamoja. Nakwambia mke wangu nakupenda sana, alafu na mchepuko na upenda. Haipo. Hata kama utampelekea magari 200, humpendi. Mume wangu nakupenda sana lakini ana mchepuko wa siri. Hamna. Haipo. Lazima yule mwenye nafasi yake apate nafasi yake. Tuendelee. Anasema katika Luka mlango wa 21, 1 na 2. Anasema hivi. Akainua macho yake akaona matajiri wakitoa sadaka zao katika sanduku la hazina. Leo hii ndicho watu wanachoangalia. Wao wanaangalia matajiri wanatoa masadaka yao. Ndivyo yanavyoendelea makanisani, sivyo yanavyoendelea? Amina. Ndivyo inavyoendelea. Hiki anachokiona Yesu ndicho kinachoonekana kwenye makanisa leo. Yesu tuone je wanaendelea wanafanya kama Yesu? Hapana, wao hawaendelei. Anasema hivi, akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko vyote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Leo hii sio kwamba kila maskini amtolea Mungu. Huyu mama, huyu mjane huyu, sio kusema kwamba alitoa kwa sababu alikuwa hana kitu. Alitoa kwa sababu moyo wake, kilichokuwa pale ni moyo. Leo hii mtu anaweza kuwa ndio sababu kuna msemo wa Kiswahili unasema kutoa ni moyo. Huyu msemo hauko mbali sana na neno la Mungu. Anasema Mungu anasema nataka mnitolee, nitolee moyo. Ndio sababu anasema unapotoa kinachotoa ni moyo. Huyu mama alitoa sio kwa sababu alikuwa maskini, sio kwa sababu alikuwa na moyo juu yake. Kwa sababu naamini kuwa kuna maskini wengi hawakutoa chochote. Lakini huyu alikuwa maskini lakini zaidi sana alikuwa na moyo. Mungu anataka tutoe mioyo yetu kwanza. Huyu mama, huyu mjane alitoa kwanza moyo wake. Na tunaona hili neno halipishani na Wakorinto wa pili tuliowaona. Wale watu wa Makedonia walitoa mioyo. Tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume, huu ndio mstari wa mwisho kwenye Agano Jipya. Tutahamia kwenye Agano la Kale. Matendo ya Mitume mlango ule wa 8 mstari ule wa, na hii ni mistari michache jamani. Nilifanya tu kupunguza. Ni somo kama hili ukisema utafute mistari yote unayojua au unayoitafuta, mnaweza mkaisoma kama wiki 4 mfululizo. Kwa lugha nyingine, kwa sababu najua tutakuwa hapa baada ya miaka 10. Vitu ambavyo sikuvigusa leo nitavigusa baada ya miaka 5, 10 mbele. Kwa hiyo sio vyote tu. Mbona kuna mstari fulani hujaugusa? Utahubiri Biblia yote ina mistari 33,100. Kwa hiyo hii ndio ile mikuu niliweza kuipata kwa wakati kwa ajili ya leo. Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari ule wa 20 anasema hivi. Matendo ya Mitume 8:20 anasema hivi. Matendo ya Mitume 8:20 anasema hivi. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Petro anaongea kitu kile. Kuna mtu alikuwa Simoni, aliyekuwa mchawi, baadaye Mungu akamtakasa, akaamini, lakini bado makando kando. Ndio sababu tunatakiwa tutakasike kabla hatujachafuka.
Mtu akimtakasika akiwa na nimehama kidogo. Naomba nitoke kwenye sadaka nije kwenye fundisho jingine. Mtu akitakasika uzeeni, ukubwani, ujanani baadaye akiwa alishaonja maisha ya uzinifu, uzinifu utaendelea kumuinda. Mtu akitakasika akishazoea uasherati ameshazoea uongo utamuinda. Lakini huyu Simoni nyuma tushamuona, hiki kitabu tushakihubiri. Alikuwa ameshatakasika, alishamwamini Yesu, lakini bado ile tamaa ya vitu alivyokuwa navyo, kwa sababu alikuwa anapata hela kwenye uchawi wake, akataka alipe hela apewe kile kipawa na yeye. Leo hii watu wanalipa hela kupata vipawa vya Mungu. Watu wanalipa hela anasema ili uzuri upate afya nzuri. Ni tofauti na Simoni? Hakuna tofauti. Watu wanasema leta hela yako, panda mbegu, panda laki utapata milioni. Panda kamshahara kako ka Januari. Kuna mama mmoja nakumbuka aliwahi kunyang'anywa kamshahara kake ka Januari. Inaitwa malimbuko. Januari yote. Ili kusudi uje upandishwe cheo. Haina tofauti na Simoni hapa. Kununua karama za Mungu. Kristo ametoka kusema kwamba hatuhitaji hivyo vyote. Sasa ni Mungu yupo anayemtumikia. Jamani, tusidanganywe. Mimi wakati mwingine nikisikia nikiona mtu anadanganywa kitu kama hiki, kidogo moyo wangu una dhoofu. Unataabika. Unaumia sana. Tusidanganywe. Usidanganywe leo, usidanganywe baada ya miaka 5, usidanganywe na ukitaka kudanganywa, fungulia redio usikilize usiku polepole. Unakuwa unasikiliza, ngoja nisikilize kidogo, utadanganywa. Dawa ya kuto kudanganya ni kuto kusikiliza uongo. Eva alipofungulia tu, kwanza joka alivutia. Lakini kile kitendo nadhani angeliona kwa mbali angelikimbia. Lakini aliposikia sole mama, samahani, naomba unaweza kunipa namba yako? Aya, chukua lakini usinipigie. Si uongo. Eva akafungua akaanza kumsikiliza nyoka, akampangia mashairi akakubali. Tusikubali kusikiliza manabii wa uongo. Kweli kabisa. Mwingine anasikiliza usiku amelala, mwingine anasikiliza sio lazima uende kwenye kanisa lake. Na Mungu ametuwekea uwezo wa kutambua uongo. Mtu anaweza kusema na wewe tusikusikilize, sawa? Usinisikilize. Ninachosema ni maneno ya Mungu. Mwingine anaweza hata kaenda kwenye Biblia akachimbua vimaneno viwili vitatu, bado havikubaliani na muktadha mzima wa neno la Mungu. Yule bwana ni mwalimu mzuri Tanzania nzima anampenda, anasoma sana Biblia. Anahubiri ndoto za uongo. Anahubiri ndoto za uongo. Ameandika vitabu vya ndoto vingi vya uongo. Lakini Biblia ameweka kwa pana, anatembea naye. Sasa tutaenda kwenye Agano la Kale, ndio kuna maandiko mengi, na kwa sababu Agano la Kale kimsingi lilikaa kwa muda wa miaka 4000 kabla ya Kristo. Agano Jipya lilikaa muda wa miaka kama 30 hivi na kidogo. Oh, ndo kubwa. Lakini tuende katika kitabu cha Mithali, mistari miwili ya Mithali, mstari moja, mistari miwili, mlango wa 21, Mithali. Mithali mlango, tusome sehemu nyingi kwenye Mithali. Tuanze mistari miwili yomo katika mstari wa mlango wa 21. Mithali 21 mstari wa 3. Anasema hivi. Tuone kwamba maneno yaliyo kwenye Agano la Kale yanatofautiana na tuliyotoka kujifunza kwenye kinywa cha Kristo na mitume. Tuone kama Biblia sio moja. Anasema hivi. Wengine wanakuambia utoaji wa Biblia umebadilika kwenye Agano. Biblia ni moja. Hoja ni moja. Roho Mtakatifu ndo huyo huyo. Anasema hivi. Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Lakini kwa makanisa kutoa sadaka ndio ibada nzuri. Kanisa Mungu yupi wanamtumikia? Hem, turudie, anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Anakuambia usihukumu. Makanisa pia hayataki kusikia, lakini kulingana na Mungu anasema kufanya hukumu. Akasema kile ni kiovu, yule ni mzinifu, yule mchafu. Mungu hataki hayo. Anasema hiyo ndiyo bora kuliko kutoa sadaka. Biblia ndio imesema, mimi ndio nimesema. Lazima tufike sehemu fulani tukubaliane maneno ya Mungu. Paulo anasema, Yesu anamwambia, anasema hata kama basi Hamtaki kuniamini, ziaminini hizi kazi. Vile vile sina maana kwamba ninyi hamtaki kuniamini, lakini nasema dunia kwa sababu imedanganywa kwa muda mrefu na kwa ujanja mwingi. Kama tukiona hatuwezi kumwamini mhubiri, tuhubiri tuamini Mithali. Kwa sababu imevuviwa na Roho wa Mungu. Mithali mlango wa 21 hiyo hiyo, ndani ya sura moja anasema kitu hicho anakirudia. Mstari wa 27 anasema hivi. Sadaka ya wasio haki ni chukizo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya. Maanake kama hujawahubiri watu kuwa wenye haki mbele za Kristo, kwa mwenye haki wa kwanza ni kuokolewa. Pili ni kutembea katika nyua za Kristo na neno lake. Anasema hizo sadaka zinamchukiza Mungu. Ngoja niseme sadaka wasio haki ni chukizo. Hebu tuulizane zile sadaka za makanisani, watu watoa mimba, watu wanaoifanana dunia katika kila namna na hawahubiri chochote kuhusu hicho, ni upendo wa feki. Ni sadaka zinazompendeza Mungu? Hapana, hazimpendezi Mungu. Kwa sababu ndio Biblia imesema. Kazi yetu ni kuja kufafanua na kulinganisha maandiko. Lakini maneno ni ya Mungu mwenyewe. Anasema hivi. Mithali hiyo hiyo. Mithali kama ulikuwa 21 rudi kushoto kidogo, Mithali 15 mstari wa 8. Mithali 21 tumeona sehemu mbili, tusome sehemu nyingine, Mithali 15. Mithali 15 inasoma sambamba na Mithali 21. Mithali 15:8 inasoma sambamba na Mithali 21 21 21 27. Mithali 15:8 inasoma sambamba na Mithali 21:27. Sasa tusome Mithali 15:8 anasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Jamani, naomba kama hatutaki kumfanana Kristo, basi tusitoe na sadaka. Kwa sababu okay, kwa mfano mtu tusipoweka wazi maneno kama haya, watu wakawa wanaendelea kutoa sadaka wakati ni hawajitakasi kila kukicha. Wakawa wanamchukiza Mungu. Kesho na kesho akaugua, kesho na kesho wakawa maskini kama walivyo maskini warokole. Warokole maskini sana. Utakuwa unawasaidia nini sasa? Utakuwa unawadanganya. Kwa sababu wewe jiulize kitu kinachomchukiza Mungu ni kizuri? Sio kizuri. Sina maana kwamba kwa sababu Biblia inasema hakuna mwenye haki la hata mmoja. Lakini Mungu anasema tumlingane kila kukicha. Anasema tukitenda dhambi kwa makusudi hatuna msamaha. Zile dhambi za makusudi. Hivi kwa mfano mtu ametoa mimba, anaweza kuniambia ni dhambi ya bahati mbaya? Aya, mtu ametoka kwenye ndoa yake akaenda kufanya uzinifu. Unaweza kuniambia ni bahati mbaya? Lakini ikitokea labda mtu akapata hasira. Hasira nyingine ni hasira za kimungu kabisa, nyingine ni za kishetani mbaya. Lakini bado tuache hasira za kimungu. Tuseme zile za kidunia mbaya. Unaweza kusema kwamba bahati mbaya ipo haipo? Ipo. Hiyo ya bahati mbaya inaweza kuwa. Kwa hiyo sadaka ya mtu mbaya, hebu ngoja nifafanue vizuri. Sadaka ya mtu mbaya, ningoja nitaje vitu kama 10. Ili kusudi vieleweke. Mtu asije akasema sasa mtu mbaya ndo nani sasa? Sadaka ya mtu anaye kwenda kwa waganga wa kienyeji baada ya kwenda kanisani. Anayefanya biashara zake kwa kutumia mizizi, vitu fulani kutoka kwa waganga wa kienyeji. Baada anapiga ramli anafanya nini? Hiyo ni sadaka ya mtu mbaya. Akipeleka sadaka kwenye kanisa lolote ajue amepeleka machukizo. Ndio Biblia imesema. Kosa langu ni kuwa wazi sana. Najua sina kosa kwa katika hili. Nina mimi dhambi kama wengine, lakini katika hili niko sahihi kwa sababu nasema maneno ya Mungu. Maneno kama haya unapata matusi na Wakristo halafu. Wanaotukana ni Wakristo. Wanaotukana ni Wakristo. Nilikuwa naendelea na orodha ile. Mtu anayefanya uasherati. Kijana ni binti hajaoa hajaolewa, anapeleka sadaka, ni machukizo. Na hasa anayesikia maneno ya Mungu kama haya, anayesoma Biblia. Mtu ameoa ameolewa anafanya uzinifu, ni machukizo. Sadaka anazozipeleka kwa Mungu ni machukizo.
Mtu anaye mwenye moyo uliojaa tamaa muda wote. Yani maisha ya utamanifu. Hata kama hajapata lakini akawa na tamaa tamaa, ni mtu mbaya. Sadaka yake ni machukizo. Vile vile mtu anayesikia neno la Mungu na kulikataa. Yaani akawa hataki, yani anasikia neno la Mungu anakuwa hataki, anachukia. Kimsingi ni kundi la machukizo. Kabisa. Kabisa. Shoga ni chukizo. Kabisa. Leo hii Ulaya jamani, wewe niambie kuna dhambi nyingine hazijafika Afrika lakini nazo zaja, mnisikilize, mnisamee. Leo hii kuna watu madhambi yanayofanana hayo nilikuwa nayasema. Kuna watu wanafuga mbwa na paka. Ni mapeti wao, peti. Lakini wanalala na wanyama. Imo kwenye Biblia, nenda kasoma kitabu cha Walawi. Anasema alaaniwe mtu alalae na mnyama kama alalae na mwanamke au mwanaume na alaaniwe. Iko kwenye Biblia, kitu kilichoandikwa kwenye Biblia huwezi kuacha kusema wazi wazi. Lakini dunia Ulaya vimejaa na mambo mengi mengine yako mengi. Yako mengi. Mtu ni mchungaji anachunga kanisa kwa uongo na wizi na kusanya pesa na kujitajirisha. Huyo ni mtu mbaya zaidi kuliko hao wengine. Na makundi mengi mengine. Wewe tusogee. Anasema katika kitabu cha Isaya. Tena tulikuwa kwenye Mithali kushoto kidogo, tutapita kitabu cha Mhubiri, wimbo ulio bora, unaingia katika Isaya. Isaya anasema mlango wa kwanza, maneno haya namba inawezekana umeshasoma, unajua soma, lakini ndio njia nzuri ya kujifunza. Huwezi kuacha maneno mazito kama haya yakapita juu ya kichwa chako, yakae moyoni mwetu. Tukumbuke. Anasema Isaya mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema hivi. Lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma. Alikuwa anaongea na Sodoma na Gomora. Sodoma ishakufa zamani. Alikuwa anaongea na taifa lake la Wayahudi, lakini ni kama vile mtu anasema mbwa we. Mtu ni binadamu lakini anaitwa mbwa. Ni tusi lile. Ni maneno mabaya tusiyafanye. Lakini Kristo kwa sababu hawa watu walikuwa wamemuudhi anawaita Sodoma. Sodoma si ishaungua zamani tunajua, haikubaki. Neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu enyi watu wa Gomora. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani, asema Bwana. Jamani, makanisani si kila kwa makanisa yao wingi wa sadaka upo haupo? Kuna makanisa yana sadaka mpaka 7. Na nyingi unakuta ziko katika malaki. Mungu anasema enyi waamuzi wa Sodoma, enyi watu wa Gomora, hebu niambieni, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea. Leo hapo katikati hapo Kimara kuna kanisa moja. Hapo Korogwe kila kukicha wameinua jengo hili, sijui wameinua hili. Sadaka mingi mikubwa mikubwa, yani mijengo kila kukicha unashindwa. Yani kila ukipita unafikiri kama kuna kitu cha ajabu kimebadilika, kumbe ni majengo yameinuka ndani ya kanisa hili. Mungu anawaambia hivi, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea. Pale kwenye hiyo kanisa siku moja tuenda kwenye msiba fulani. Aliyetuma kwenda kuhubiri kwenye hiyo msiba ni mama, alikuwa amevaa gauni sketi nani ndefu. Alikuwa amevaa kanzu ndefu. Vitu hivyo mpiga anajihadharini na watu wanaokuja wamevaa makanzu marefu. By the way, mahubiri sio kazi ya nani? Kuhubiri kwenye madhabahu ya Mungu sio kazi ya mwanamke. Hilo tu peke yake ilikuwa nakataa. Sijui wanachofundishana doctrine yao. Ninachojua ni KKT. Na mafuta ya wanyama walionona. Nami sifurahii damu ya ng'ombe wala wana kondoo wala mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu Kuzikanyaga nyua zangu. Anasema yani mnakuja na madhabahu na madhabihu makubwa na manini na masadaka yamejaa na mafuta. Alafu anasema ni nani aliyewaita mje kukanyaga nyua zangu? Maneno yangu, nyua za Mungu, neno la Mungu. Mnakuja kulikanyaga kwa sadaka zenu kweli? Anasema mstari wa 15 watatu anasema msilete matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mungu hana raha na huo uvumba. Hiyo ni dhabihu hizo. Mwezi mpya na sabato kuita makutano siyawezi maovu hayo makutano ya ibada zenu. Sasa hapa tunachoona hakatai ibada peke, hakatai sadaka peke yake. Anachanganya vitu vingine, makusanyiko, nyimbo, vyote hivyo anavikataa. Anachanganya sikukuu na nini anavikataa vyote. Lakini anasema sitaki hivyo, sivitaki hivyo, msinilete. Mimi ninachoweza kusema kama hatuko tayari kwenda sawa na kweli ya Mungu na neno la Mungu, basi hata sadaka tusimpe. Kulingana na neno la Mungu tangu tuanze kusoma mpaka sasa, hakuna sehemu tuliposoma kinyume na huu mtiririko wa kweli na amina. Ndicho tulichokisoma. Anasema katika kitabu cha Isaya hiyo tulikuwa kwenye mlango wa kwanza. Isaya amesema mara nyingi, lakini kwa ajili ya muda ngoja turuke twende Isaya mlango wa mwisho. Kwa hiyo ukiona kitu kimeanza mwanzoni mwa kitabu na amefunga nacho kwenye kitabu, ujue hicho kitu ndo kitu cha msingi, ama sivyo? Isaya mlango wa 66. Tulikuwa tunasoma Isaya mlango wa kwanza, twende mlango wa 66. Mstari wa pili na watatu anasema hivi. Na ongeza kwanza hata mstari wa kwanza. Anasema hivi. Mstari wa pili na watatu anasema. 66 Isaya anasema hivi. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Mungu anasema mnaponiletea masadaka mjue hivyo vitu vyote ni vyangu. Mimi ndio nimetengeneza. Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye nitakaye mangalia, mtu aliye mnyonge mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiao neno langu. Unaona kwamba anachotaka, anataka moyo unaosikia neno lake. Anasema hivyo vitu vingine vyote nimevitengeneza, sivitaki. Ninavyo mwenyewe. Anaendelea mstari wa 3 anasema yeye achinjaye ng'ombe, maana yake anachinja ng'ombe analeta sadaka za wakati hizo watu walikuwa wanatakiwa wapeleke vipande vya nyama, wapeleke vyovyote vile, yani wanyama wa kutoa kondoo na nini. Anasema yeye anayechinja ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu. Hebu sikiliza hilo neno jamani. Unamchinjia Mungu ng'ombe ukidhani unampelekea sadaka, lakini anasema mimi kwenye ninavyokuona, kwa sababu moyo wako hauko vizuri, hutaki kusikia neno langu, ninavyokuona ni kama umechinja mtu. Maneno ya kutisha au hayatishi? Jamani, sasa ningekuwa nasema mimi tungesema tuyaache, lakini anasema ni ya Mungu. Tujifunze. Ikitushinda kulibeba leo tulipokee tukae nalo huko mbele, baadaye Mungu atatuwezesha kulibeba. Kushinda leo wewe lisikilize, usikatae. Kesho na kesho kutwa kuna siku Mungu atakuletea uwezo wa kulibeba. Anasema na yeye atoae dhabihu ya mwana kondoo, yani mtu anachukua kondoo, ni kama leo uchukue mbuzi wako umpeleke. Maanake unataka ukumbukwe milele. Jamaa ashatoa mbuzi, ashatoa ng'ombe. Lakini yeye anasema hivi, yeye atoae dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye achinjaye shingo ya mbwa. Yaani kama Mungu anampelekea Mungu. Juzi juzi tu nasikia Morogoro kuna watu wamekamatwa. Walikuwa wanauza mishikaki ya mbwa. Watu wanakula. Sasa Mungu anasema unapokuwa moyo wako umeukataa, umeutunza, una mambo yako. Hutaki kusikia neno langu, hutaki kutetemeka unasikia neno langu. Ukiniletea kondoo, ujue ni kama umeniletea mishikaki ya mbwa. Anasema na yeye atoae matoleo kama ni kama yeye atoae damu ya nguruwe. Kwa Mungu kwenye agano la kale ukisema damu ya nguruwe ulikuwa unaongelea machukizo. Ilikuwa na maana katika agano la kale. Na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Hivyo vyote ni aina za sadaka. Anasema ni kama vile unafanya sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Wakati watu wanakusanya sadaka, jamani, makofi kwa ndugu yetu ametoa 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa Mungu, papa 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 papa. Anasema wamefurahia kwa kulingana na vitu walivyojichagulia wenyewe, sio mimi.
Ndicho alichomaliza, anasema na wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Haya mambo yaliyosema kwenye mstari hayapo kwenye makanisa. Hayapo. Yapo. Ni katika kitabu cha Yeremia kutoka kwenye Isaya tunavuka kuvuka chochote tunahamia kwenye Yeremia moja kwa moja. Yeremia mlango wa 6. Tutasoma sehemu mbili za haraka haraka maana bado kuna mistari mingi na muda umeenda. Yeremia sasa ili somo ni kumbusha labda mtu anaweza kutufuatilia akiwa katikati labda sio hapa alipo mbali. Somo tuko tunajifunza mambo ya fedha na nini vitu Mungu alivyotupa. Sasa katika muktadha wa utoaji wa kutoa sadaka. Tukaona tuanze na kutaja ni sadaka zipi sahihi. Sura nzima mistari yote ya leo, somo la leo linatuambia kwamba sadaka za kweli, dhabihu za kweli ni sisi kila kitu chetu kuanzia nafsi zetu, mioyo yetu, kule ambako neno la Mungu linakaa na mambo ya Mungu. Halafu wiki ijayo ndo tutaweza kugusa hizo sadaka nyingine. Sio leo. Kwa sababu muda hawezi kutosha kuvisema hivi vitu kwa sababu ni vingi. Anasema katika kitabu cha Isaya no. Yeremia mlango wa 6:20 anasema, twende haraka kidogo. Yeremia 6:20 anasema hivi. Yeremia 6:20 anasema yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba. Hizo zote ni aina za sadaka. Na udi kutoka nchi iliyo mbali. Sadaka zenu za kuteketezwa hazikubaliwi wala dhabihu zenu haziniridhii. Hii ni sana aliposema kwenye machukizo kule kote tulikotokea. Anasema basi kwa hiyo Bwana asema hivi, tazama nitaweka makwazo mbele ya watu hawa na baba zao. Maana anasema sitawabariki, mambo yao yatakuwa mabaya kwa sababu sadaka mpaka unahangaika za kutoa mbali unaletea lakini sizipokei kwa sababu hautaki kuwa sawa na mimi. Yeremia 6 tulikuwa twende Yeremia 7. Mstari wa 22 anasema hivi. Yeremia 7:22 anasema maana sasa hapa yuko anasema waziwazi. Maana pale alikuwa anasema hizi sadaka mnaniletea sikuwaambia mniletee. Mmeamua wenyewe lakini basi kama mkishaamua basi zitoeni vizuri. Sadaka mimi sijawaambia mzilete. Je, ana maana gani? Anachomaanisha sio kwamba hajasema kabisa. Anamaanisha kwamba sikuwaomba mtangulize sadaka. Nilitaka mniletee kwanza mioyo yenu. Sasa na mtu aje hapa labda ni kiongozi akatoa mambo 10 muhimu au matano ambayo anataka kuyafanya. Haina maana kwamba kuna mengine mawili matatu hata yafanya huko mbele. Yaani maana yake nilipotaka kuwapa ufupisho wa makusudi yangu na ninyi sikuweka sadaka katikati. Sadaka ilikuja kama nyongeza. Sasa ninyi mnataka kugeuza yale makubaliano ya kwetu, mnataka kuyaweka pembeni mniletee sadaka. Anasema ninyi ndio mmejipangia hivyo, sio mimi. Anasema hivi, maana sikusema na baba zenu wala sikuwaamuru kwa habari ya sadaka za kuteketezwa na dhabihu. Na ndivyo hivyo. Wakati wanatoka Misri, anasema mnaenda kunitumikia, mnaenda kwa watu wangu. Habari za sadaka zilikuja baadaye kabisa kwenye kitabu cha Walawi. Lakini kutoka ile habari yote na mipango yote ilikuwa haina hiyo. Na walitembea muda mrefu na aliwaambia, anasema je, katika miaka yote 40 kuna wakati mliwahi kunitolea sadaka? Si mlikuja kuziweka mlipofika nchi ya ahadi tena kwa mipango yenu? Lakini halikuwa jambo baya, nikazipokea. Anasema hivi, wala sikuwaamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini niliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu. Huo ni moyo huo. Nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayoamuru mpate kufanikiwa. Hiyo ndio msingi wa kufanikiwa kwake. Leo hiyo anakuambia ukitaka kufanikiwa toa sadaka. Wanaongea Biblia. Kwa sababu anasema sadaka haikuwa kwenye mipango yenu, haikuwa kwenye sehemu ya kufanikiwa kwenu. Sasa imetokea wapi? Na Kristo tumeona kwenye Agano Jipya hatukuona Kristo anasema, alisema mimi ninachotaka ni hukumu na rehema. Kwa hiyo Kristo alichosema na walichoambiwa kabla vyote mpaka Ufunuo hakuna hicho kitu kama ndo kigezo cha kufanikiwa. Hata kama kipo ni kidogo. Rangi ya nyumba inapendezesha nyumba. Lakini unaweza kusema kwamba ndio kitu muhimu kwa vile ndio inapendezesha nyumba.
Haina ubaya kupaka rangi nyumba, lakini Mungu anataka kama tunajenga nyumba imara au tukitaka kujenga nyumba tujenge nyumba kwa vitu imara, sio kwa rangi nzuri. Sadaka ni kama rangi inayoongezeka. Huwezi kupaka rangi ukuta wa majani na nyasi. Sasa watu wanataka watengeneze ukuta wa majani na nyasi afu upake rangi kwa Mungu. Anasema mstari wa 20 anasema lakini hawakusikiliza wala kutega sikio. Ndivyo ilivyo. Sitaendelea mbele. Ukisoma nimeweka mistari miwili ya nyongeza tu. Bado muda kidogo sio mbaya. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, ngoja nikimbie pale, kama ukimbia na mimi natangulia. Kumbukumbu la Torati 28 nikifika pale nitasoma. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza anasema hivi. Anasema hivi. Nimeona niguse hii kwa japo nitaigusa kwenye wiki zijazo, labda wiki ijayo baada ya wiki ijayo. Lakini niguse kidogo, maana ni jambo linasumbua. Anasema hivi, itakuwa mstari wa kwanza. Kumbukumbu la 20 la kwanza, Kumbukumbu la Torati 28:1 anasema hivi. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kusikia sauti maana yake ndio moyo. Kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yako yote ni kuagizayo leo, hiyo ni kushika na kumpenda Mungu. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Nimeona tu niingize hii hoja kwamba wanakuambia sadaka lengo lake ni kutupa baraka. Lakini bado tumetoka kusema, anasema niliwaambia kule kwenye Yeremia, anasema niliwaambia mkisikia sauti yangu mtapata kufanikiwa. Lakini hapa anawaambia kabisa moja kwa moja kwamba ukitaka kufanikiwa ni kuisikia sauti yake na kuisikia neno lake. Lakini makanisani sicho wanachosema, anasema ukitaka panda lake utapata milioni utafanikiwa. Au ni wezi na wanyang'anyi. Au ni akina Yuda na wamejaa. Wamejaa kweli kweli. Hawahesabiki hapa Dar es Salaam. Sana sana utafanya kuhesabu sijui kama utawapata walio kinyume na hao. Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 30 sasa. Mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa 15 na 16 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 15 16 anasema hivi. Angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zako na kushika na maagizo yake na amri zake na hukumu zako, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Unaona baraka zote zinatokana na kusikia sauti ya Mungu na kumpenda Mungu. Hajasema hizo sadaka za kupanda mbegu. Ndicho anachosema. Sasa naomba tusiwe tayari wa kupenda kudanganywa. Ukisikia kweli, penda kweli. Na mstari wa 19 anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Anasema baraka na laana hajaziweka katika sadaka, ameziweka katika kumpenda Mungu na kuzishika amri zake basi. Na huko mbele anaendelea anasema baraka, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapata. Huko ndo kufanikiwa. Twende katika kitabu cha Amos. Okay, kabla ya kwenda tulikuwa kwenye Kumbukumbu la Torati. Jirani na Kumbukumbu la Torati maeneo hayo kuna kitabu cha Samueli wa kwanza. Biblia inasema Samueli wa kwanza. Tutamalizia na Zaburi. Au tukitoka kwenye Samueli twende kwenye Zaburi tutamalizia na Amos. Samueli wa kwanza 15 anasema hivi. Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza. 15. Anasema ni jirani na hapo ulipokuwa kulia kidogo. Kuna vitabu viwili katikati. Anasema Samueli wa kwanza 15 21 anasema hivi. Samueli wa kwanza 15 21 anasema hivi. Ila watu Sauli yuko anajitetea anasema ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu hivyo, vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Yaani watu wanataka kupeleka sadaka ambazo Mungu amesema hizo sizitaki. Mungu alikuwa anasema ukienda ukawapiga wale wa Amaleki na nini, vitu vyao viache huko huko, wala sitaki chochote, sitaki.
Sauli aliyekuwa anaongoza mfalme mkosaji anasema watu, lakini kimsingi ni yeye na watu wake. Wakachukua kondoo wakaenda kutoa dhabihu. Wakati Mungu anasema sitaki, usiniletee. Samueli ndo anakuja anamsaisha. Kama hivi tunavyosahishana, anasema hivi: Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Mtu anasema unapotii sauti ya Bwana ndicho Mungu anachokipenda zaidi. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni nini? Ni kushika amri za Mungu. Mtu asiyeshika amri za Mungu, asiyeshika neno la Mungu, hamtii Mungu. Anasema ni bora kuliko dhabihu. Aya, je, hii hoja tu ilivyosimama katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ndivyo makanisa yanavyoenenda, sivyo? Hem tuende katika kitabu cha Zaburi, tutamalizia na Amos. Kwa sababu karibu na hapo kuna Zaburi. Sio mbali sana. Kulia kidogo kuna vitabu kadhaa pale. Tutaingia kwenye Zaburi. Zaburi mlango kuna vitu vingi kwenye Zaburi. Nitasoma mistari mingi kwa pamoja, ile mistari sitaifafanua, inajifafanua yenyewe. Usikilize tu mwenyewe. Naomba ujihubiri. Nitakusomea tu wewe utajihubiri. Zaburi ya 50 mstari wa 8 mpaka wa 23. Haya maneno yanafanana na aliyosema Isaya. Anasema hivi vitu vyote nimeviumba mimi. Zaburi ya 50 mstari wa 8 anasema sitatoa ng'ombe katika nyumba yako wala beberu katika mazizi yako. Anasema yani hivyo vitu vyako sivihitaji. Mungu anasema. Mstari wa 9. Sitatoa kwanza alianza mstari wa 8 anasema sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Anasema yani utakaponiletea sadaka, uniletee ndogo kubwa, sitakukemea katika hilo, halitanisumbua. Ndio Mungu anachosema. Yaani uniletee kidogo, usiniletee, sitahangaika na wewe katika hilo wala sitaumia. Mstari wa 10 wa 9 anasema sitatoa ng'ombe katika nyumba yako wala beberu katika mazizi yako. Anaendelea kusisitiza pale pale. Anasema vitu vyako sitavihitaji sana. Mstari wa 11. Na wajua ndege wote wa mlimani na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Anasema hivyo vyote ambavyo unataka kuchukua kwako, mimi nina ndege wa kutosha mlimani. Nina mang'ombe. Kule ukienda Serengeti kuna manyama yanafanana mang'ombe, manyumbu yale. Mali ya Mungu yale yote. Na hata ng'ombe zako na zangu na vitu vyote tu anasema hivyo. Akisema hivyo vyote sivihitaji. Anaendelea mstari wa 12 anasema kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu na vitu vijaza. Anasema yani hizo fedha ningekuwa na shida na fedha singekwambia. Ningekwambia nipe fedha. Muda wote tunaona hajasema hivyo. Mstari wa 12 anasema, wa 13 anasema je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Anasema kwanza hivyo vitu havinivutii. Yaani kwangu sio msosi wa maana. Wewe unaniletea ng'ombe mbuzi nani anasema sivi. Vikija mnakula ninyi kwa niaba yangu. Sivili. Anaendelea. Lakini nakuhakikishia tunapotoa moyo, ule moyo ukitoa fedha anakula na anaweza kala nabii, akala mtume, akala nabii wa uongo. Lakini ukitoa moyo havili, vinaenda kwa Mungu juu kwa juu. Una taarifa hiyo? Zile fedha ukizitoa anaweza kaenda akazilewa, akazihonga. Lakini ukitoa moyo wako haumfaidishi, unaenda moja kwa Mungu kwa juu. Sisi kama tumeelewa hilo. Vinaishia pale pale. Tena anaweza kavigeuza kakuhonga wewe. Wapo wanatoa alafu anaenda na wahonga hao hao. Mstari wa 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mungu anasema hivyo kushukuru ni tendo la kimoyo. Dhabihu za anaongelea kimoyo sasa. Mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso nikakuokoa na wewe utanitukuza. Nakwambia kwamba ukinitolea dhabihu za moyo hata ukiniita, kwa sababu moyo huo ndo unaniita, nitakutukuza, nitakujibu. Mstari wa 17, bali mtu asiye haki Mungu amwambia una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako. Aye Bwana wasifiwe sana na sheria ya Mungu anatupenda. Anasema hayo maneno yanapopita kwenye kinywa cha mtu sio haki, Mungu anasema sitaki ufanye hivyo vitu. Anaendelea mstari wa 17. Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Nafikiri sauti ni ile, neno ni lile. Huku nyuma anasema masadaka zaka sitaki, lakini nataka moyo wako na nini? Na anasema Kama hutaki kunipa basi usisemeseme maneno yangu wala usitangaze. Kwa sababu umekataa maonyo. Biblia kimsingi kazi yake ni kuonya. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye ukashirikiana na wazinzi. Leo makanisa wachungaji wanashirikiana na wazinzi. Kama huhubiri uzinifu na uchafu, maana unashirikiana nao. Unashirikiana wana rushwa kwa sababu anaenda anakula rushwa, anakata 10% anakuletea, umeshirikiana nao. Mstari wa okay, na tukaendelea sana, ngoja niende mstari wa 23 wa kufungia. Mstari wa 20 anasema mstari wa 16 anasema nisome yote. Umekiachia kinywa chako kunena mabaya na ulimi wako watunga hila. Unaona kwamba ni yale yale. Mungu anataka mwili wote na kinywa chetu. Anaendelea anasema umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Manake kimsingi ni mtu wa kanisani. Hata wamama wa kuzaliwa sawa, lakini kimsingi ni mtu katika Agano Jipya tunaongelea mtu aliyemwamini Yesu Kristo ambaye mnakula neno la Mungu pamoja, ndio ndugu wa kwanza. Mstari wa 25 anasema ndivyo ilivyo ulivyofanya nami nikanyamaza ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Anasema unapoona unafanya nikanyamaza utafikiri kwamba labda mimi sijui, kama wewe sielewi, sina. Anasema sivyo. Mstari wa 22 yafahamuni hayo ninyi mnao msahau Mungu nisije nikawararueni asipatikani mwenye kuwaponya. Mstari wa 23 atoaye dhabihu za kushukuru ndiye atakayenitukuza naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Nafikiri haya maneno yako wazi. Nahitaji kufafanuliwa zaidi. Anasema katika Zaburi ya 50 tumemaliza hiyo tena Zaburi ya 50 muda ushapita. Zaburi ya 51 anasema mstari wa 16 na 17 anasema hivi 16 na 17 maana kupendezwa na dhabihu ningezitoa. Kulingana na neno la Mungu Daudi akinena katika roho anasema apendezwe na dhabihu. Dhabihu ndio sadaka hizo. Wewe huridhii sadaka za kuteketezwa. Mungu anasema maneno ni yale yale. Mstari wa 17 dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hutauridhia. Hutaudharau. Lakini anasema sadaka zenu nimezidharau. Anasema katika kufunga, anasema twende haraka haraka katika kitabu cha Amos. Hatuwezi kuondoka bila kumsema Amos kwa sababu Amos alinena sana haya maneno. Twende katika kitabu cha Amos mlango ule wa tuanzie mlango wa 5. Amos. Niende haraka kidogo. Amos mlango wa 5 mstari ule wa 22 mpaka 25 tenda haraka haraka. Anasema 5:22. Anasema sikiliza maneno. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga sitazikubali. Anasema sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na sadaka za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Anaviunganisha na nyimbo hivyo kwa maana sitaki kusikiza sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu, kila ambacho anasema usihukumu, hicho hicho ambacho anasema lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40 enyi nyumba ya Israeli? Nawaambia tangia mwanzo nilipowachukua kule miaka 40 ya kwanza hata mambo ya sadaka hayakuwepo. Tulikuwa tunahangaika tu mambo ya usafi wa roho na utakatifu. Dhabihu zilikuja baadaye baadaye na kama hivi hivyo ambavyo zimekuja leo hii. Amosi hiyo hiyo mstari wa kufunga kabisa, mstari ule wa mlango ule wa 6 mstari wa 7. Hivi nisema Amos? Hapana, twende mbele kidogo. Kuna Mika. Sio Amos. Mika 6:7 anasema, samahani. Mika 6:7 anasema hivi. Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila ni kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Anasema kupenda rehema ndicho Kristo alichosema, anasema nataka rehema wala sio dhabihu, sio sadaka. Ndicho anachosema na Mika. Na Mika sio Mika, neno la Mungu nasema. Basi tutakuwa tumeelewa naamini. Wiki ijayo Tutajifunza pia sadaka za vitu. Sio kwamba Mungu amezikataa kabisa, lakini nyuma ya huku kutakaswa na simama kwenye haki na utakatifu na vitu vyetu. Mtu wa kweli humpa Mungu vitu vyake vyote. Na anasema no, moyo wako unapokuwa na hazina vinakaa pamoja. Kwa hiyo navyo tutaviona, lakini tutaviona katika muktadha mpana. Nao umepingana na makanisa vile vile. Bado tu utapingana japo unaelekeana katika eneo hilo. Baba Mungu, tunakushukuru kwa neno lako hili. Asante kwa kutupa rehema na neema na kutupa neno lako. Mungu tunakushukuru kwa yote. Asante kwa kutuhudumia. Tunaombea wote walioko hapa na walioko mbali, amani yako ikawafunike, kawape Mungu wa mbinguni kulisikia neno hili na kuliishi na kulikubali na kulipenda. Na Mungu wa mbinguni umesema tutakapokusikiliza nawe ndipo utakapotufanikisha. Naomba watu wako kawafanikishe wiki hii, kawafanikishe katika afya, kawafanikishe katika mioyo yao, kaondoe mambo mazito yanayolemea mioyo na nafsi na mawazo na shida zote. Mungu kazi ondoe katikati ya watu wako na wote walioko mbali wanaotufuatilia pia tunaombea kwa neema zako Mungu. Tunakushukuru Kristo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mimi tunakupokea. Amen.